Na mtazamaji, kando na hayo, umekuwa ni muda kwa wanasiasa na miungano yao kupanga mikakati kuweza kuangazia basi katika bunge la 11 watakuwa na yapi watakayowasilisha au watakayoyafanya. Hii leo basi muungano wa CORD uliweza kukutana katika eneo la Karen hapa Nairobi, ambapo mwanahabari wetu Mohamed Mahmud amekuwa katika eneo hilo. Mahmud, kwa kiduchu tu basi au kwa uchache tueleze basi mambo yamekuwa vipi hii leo katika eneo hilo. Mahmud.
Naam, asante sana Ahmed Darwesh ukiwa katika studio zetu katika barabara kuu ya Mombasa. Hapa tuliko ni katika chuo kikuu cha Cooperative katika eneo la Hadi mtaani Karen, ambapo viongozi mbalimbali wa muungano wa CORD wamekutana kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanachagua spika na naibu wao katika bunge zote mbili, bunge ya Senate na ile bunge kuu. Kwa hivyo tayari wamemteua Farah Maalim kama mgombezi mkuu katika bunge la Senate, na vile vile taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Margaret Kamar na Philip Murgor ni baadhi tu ya wale ambao majina yao yamepitishwa ili waweze kuwateua. Kwa hivyo ni mkutano ambao viongozi hao wanataka wote waje pamoja na vile vile kuwashawishi baadhi ya viongozi mbalimbali katika vyama vingine, hasa ikizingatiwa kwamba muungano wa Jubilee una maseneta wengi sana kuwaliko na vile vile wana wabunge wengi zaidi kuliko muungano wa CORD. Kwa hivyo ni mkutano ambao umeanza tu muda mchache uliopita na unaendelea, na hapa katika eneo hili la Karen tutaendelea kukujuza. Kwa hivyo mtazamaji, usibanduke katika KTN. Mwanahabari mwenzangu Aaron Ochieng atakuletea matangazo haya moja kwa moja na kwa hivyo endelea kuitazama KTN. Jina langu ni Mohamed Mahmud.
Naam, Mohamed Mahmud anasema shukran sana basi kwa muda wako na vilevile kutueleza mengi kutoka eneo la Hadi kule Karen. Hata hivyo, mtazamaji mteule, wakati unambawa unapeperuka hasa, kwani mwelekezi wangu Keji ananiambia kwamba muda umenipa kisogo na mimi sina budi ule kutamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa.